Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni mosi 2024, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema serikali yatoa kauli kuhusu maiti kuzuiwa hospitali. Serikali yatoa kauli kuhusu maiti kuzuiwa hospitali. Lakini kibano zaidi mashirika ya umma utoaji wa gawio. Kibano zaidi mashirika ya umma utoaji wa gawio. Lakini mikakati 2024 2025, helikopta kudhibiti wanyamapori wakali. Helikopta kudhibiti wanyamapori wakali. Filamu ya Royal Tour Amazing Tanzania zawekewa mkakati. Lakini meli matamasha mechi za ligi, utalii tiba, makumbusho marais kujengwa jijini Dodoma, majangili maelfu wanaswa mtego na mitego yao yateguliwa, hoja nzito za CAG zafanyiwa kazi. Hiyo ni mikakati 2024 na 2025. Lakini ziara ya Makonda ya fagia watano. Ziara ya mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda ya fagia watano. Mafuta ya kula kutoka nje sasa kutozwa kodi zaidi. Mafuta ya kula kutoka nje sasa kutozwa kodi zaidi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Donald Trump akutwa na hatia ya makosa 34 ya uhalifu. Donald Trump akutwa na hatia ya makosa 34 ya uhalifu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe linaanza na habari kurasa mbili inayosema ongezeko la shilingi bilioni 14 maliasili la zusha balaa. Ongezeko la shilingi bilioni 14 maliasili la zusha balaa. Lakini bajeti ya Wizara ya Ujenzi, mnyukano wa hoja Mdee na mawaziri watatu. Lakini adaiwa kumuua mumewe akishirikiana na Hawara. Adaiwa kumuua mumewe akishirikiana na Hawara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Kodi mafuta ya kula nje kupanda. Kodi ya mafuta ya kula yanayotoka nje sasa kupanda. Lakini mume alia kunyimwa unyumba miaka 9. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Mwanamume mmoja alia kunyimwa unyumba miaka 9. Hiyo ni habari ukurasa wa 18 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo. Leo Jumamosi ya leo linaanza na habari inayosema utalii watia fora mapato. Miaka mitatu ya Samia waingiza trilioni 8.8. Wizara yaja na vipaumbele vinane. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Kassim Majaliwa anika mikakati kuboresha elimu ujuzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, na ukurasa wa 5 ni wabunge waja juu maiti kuzuiwa hospitali. Mpango ataka sheria kali uharibifu wa mazingira. Huyo ni makamu wa rais Philip Isdor Mpango ataka sheria kali uharibifu wa mazingira. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari kubwa inayosema uraibu mitandaoni washtua wataalamu wa afya. Uraibu mitandaoni washtua wataalamu wa afya, waonya pia michezo ya kubashiri. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Zanzibar Leo lenye kurasa za mbele inaandika Dr. Mwinyi, nitayaendeleza yaliyoachwa na Mzee Mwinyi. Huyo ni Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, asema nitaendeleza yaliyoachwa na Mzee Mwinyi. Lakini Hemedi aitaka jamii kudumisha mshikamano. Hemedi aitaka jamii kudumisha mshikamano. Tunapambana kulipatia shirika la magazeti mtambo wake. Huyo ni Waziri Tabia. Lakini huko South Africa, Zuma atia msukosuko ANC. Zuma aitia misukosuko ANC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Zara, ZRA na TRA kutumia mifumo ukusanyaji mapato ya utalii. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa asubuhi ya leo. Na gazeti la Uhuru ukweli daima linaanza na habari ukurasa wa 3, Majaliwa ataka kuanzishwe madawati ya sayansi na ubunifu. Huyo ni Kassim Majaliwa ataka kuanzishwe madawati ya sayansi na ubunifu. Lakini Dr. Biteko azindua mradi mkubwa wa umeme Ifakara.
Dr. Biteko azindua mradi mkubwa wa umeme Ifakara. Lakini serikali kuajiri watumishi 22,112 sekta ya afya na elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Na habari kubwa ni maagizo Dr. Mpango kwa wakuu wa mikoa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru, unasema maagizo ya Dr. Mpango kwa wakuu wa mikoa. Lakini Kairuki atangaza vipaumbele vinane maliasili. Huyu ni waziri Kairuki atangaza vipaumbele vinane maliasili. Lakini Sumaye Samia anastahili kuendelea kuongoza nchi. Huyo ni waziri mkuu mstaafu. Sumaye Samia anastahili kuendelea kuongoza nchi. Hiyo ni habari kwa kina ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaanza na habari inayosema adaiwa kumuua mumewe afaidi penzi la bodaboda. Adaiwa kumuua mumewe afaidi penzi la bodaboda. Mume alitoweka Aprili 30 akaokotwa Mei 9 mwaka huu pori la Mpokoto akiwa ameuawa. Mara ya mwisho alionekana na mkewe wanakwenda kwa mganga huku wamepakiwa na anayedaiwa kumuua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini anzisheni madawati ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Huyo ni Kassim Majaliwa asema anzisheni madawati ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Hiyo ni gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, Balozi Dr. Nchimbi ambananisha Waziri Bashe. Balozi Dr. Nchimbi ambananisha Waziri Bashe. Lakini maliasili yaliomba bunge bilioni 348. Maliasili yaiomba bunge bilioni 348. Dr. Biteko, serikali inachukulia kwa uzito swala la upatikanaji wa nishati. Lakini mkurugenzi TANROADS amshukuru Rais Samia. Kuna nini? Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4. TCRA yaeleza hali ya mawasiliano nchini. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga ni Balozi Dr. Nchimbi ambananisha Waziri Bashe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, Balozi Dr. Nchimbi ambananisha Waziri Bashe. Gazeti la Mwanahalisi kurasa za mbele inaanza na habari ukurasa wa 3, serikali kuweka mikakati upimaji ubora wa elimu nchini. Lakini mfumo wa kielektroniki wa forodha Jumuiya ya Afrika Mashariki wazinduliwa. Utalii nchini waingiza dola bilioni 3.4. Waziri Mkuu ataka uanzishwaji wa madawati ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Dr. Mpango NEMC wapewe meno kusimamia usafi wa mazingira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kurasa za mbele, sasa tuangazie kwenye michezo. Tunaanza na habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari ambalo lina habari inayosema Azam Jobe Jorginho ambaye ni mchezaji mpya kuipa Azam nguvu fainali shirikisho Zanzibar. Lakini kimataifa, Manchester United wajadiliana na Kobbie Mainoo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe linaandika kumekucha Yanga ya torosha beki Mkongo. Kumekucha Yanga ya torosha beki Mkongo. Lakini ya msaini miwili ya mvutia rasmi waya Baleke. Ya wasaini miwili ya mvutia waya rasmi Baleke. Lakini Simba yafafanua ishu ya Boko. Simba yafafanua ishu ya Boko. N'Golo Kante aeleza watu aliza watu Ufaransa. Kumradhi, hiyo ni N'Golo Kante aliza watu Ufaransa. Huko ni kimataifa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini ni fainali za CRDB Federation Cup huko Zanzibar. Fainali ya hesabu kali Azam dhidi ya Young Africans huko Zanzibar. Lakini kwenye gazeti ya Nipashe kurasa za michezo inaandika Yanga Azam tambo za tawala, silaha mpya za yanukia Simba, ni winga Mpanzu kutoka AS Vita, mchakato wake wafikia pazuri. Hizo ni harakati za usajili kwa msimu mpya wa burudani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, joto kombe la FA la panda, Coastal kuendelea na kocha wao, VAR yafungwa kwa Mkapa. VAR yafungwa kwa Mkapa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaandika Yanga Azam FC zaweka polisi kwenye tahadhari. Yanga na Azam FC zaweka polisi kwenye tahadhari. Lakini JKU yapania ubingwa FA Cup.
Na michuano kombe la muungano kuimarishwa. Huyo ni tabia waziri asema michuano ya kombe la muungano kuimarishwa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uhuru kurasa za michezo, Balozi Tembele awapa neno Taifa Stars, Feitoto amkubali Aziz Ki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania, Tanzania kutangaza utalii kupitia ligi maarufu duniani. Gamondi alitaka kombe la Serie B kutimiza ahadi yake. Gamondi alitaka kombe la Serie B ili kutimiza ahadi yake. Lakini Shabalala autaka uongozi Simba kufanya usajili wa nguvu. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Wamachinga, Simba yatua kwa mpanzu wa AC Vita, makocha Yanga Azam kuamua ubabe kesho. Lakini biashara ya isubiri mnyonge kutoka ligi kuu. Biashara yasubiri mnyonge kutoka ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Na gazeti la Wamachinga kuna michezo na tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.